Kocha Fadlu Davids dhidi ya kocha Fred Felix Minziro Kataraia. Katika baadhi ya nyakati Simba ndio walitawala zaidi mchezo, lakini zipo baadhi ya nyakati wenyeji Pamba Jiji ambao katika kipindi cha kwanza hususan walizuia zaidi kutokea chini, lakini zipo baadhi ya nyakati nao walitawala mchezo na kulifikia lango la Simba mara kadhaa na kujaribu kufunga. Katika mechi hiyo mpaka dakika ya 61, kuashiria ulikuwa ya ushindani namna gani, mashuti wenyeji walikuwa wamepiga mashuti ya kutoka nje 6, Simba imepiga shuti moja tu, ingawa wakati huo Simba tayari ilikuwa imeshafunga bao 1-0 lililofungwa katika dakika ya 23 kwa penalti iliyowekwa wavuni na Leonel Ateba Mbida. Hakika walimu walifanya kazi ya ziada katika kuhakikisha timu zao zinatekeleza mipango kazi yao. Wachezaji walifanya kinachostahili katika kutekeleza mipango kazi ya walimu. Fadlu Davids aliingia na mfumo wa baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini Pamba chini ya Fred Felix Minziro Kataraia aliingia na mfumo unaonekana kwenye makaratasi, baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, halafu kuwa na kiungo mmoja anayekuwa mbele ya walinzi wanne, halafu kuwa na viungo wengine wanne, halafu mshambuliaji kinara mmoja. Yani baada ya golikipa ni 4-1-4-1. Mwisho wa siku Simba wakamiliki mpira kwa asilimia Pamba asilimia 41, Simba asilimia 59. Lakini mwisho wa siku Simba wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 na kujikita zaidi kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakitimiza pointi 28 baada ya mechi 11, ile hali Pamba wakibaki kuwa chini nafasi ya pili kutoka mkiani wakibakia na pointi 8 baada ya kucheza mechi 12 ambazo walipaswa wawe na pointi 36 maximum performance. Kitendo cha kuwa na pointi 8 kati ya 36 ukizidisha kwa 100, performance yao ni around asilimia 22. Ilikuwa ni mechi yenye mvuto wa aina yake, lakini kwenye eneo la waamuzi leo hii walijitahidi kadri walivyoweza kuchezesha vyema, japo kuna baadhi ya matukio ambayo binafsi naona kana kwamba waliteleza kwa maoni yangu, ambayo pengine pia inachangiwa, labda nitangulize mapema kwamba mimi nimenufaika kwa kuangalia marejeo ya picha za video mara kadhaa, lakini wao wanachezesha live ndani ya sekunde 6 wao wameshatoa maamuzi matukio yake. Sisi ambao tunanufaika kwa kuangalia marejeo ya picha za video, unagundua kuna baadhi ya matukio kana kwamba nao wangepata nafasi hiyo pengine wangeamua tofauti. Waamuzi hao leo hiyo walikuwa ni nani? Mwamuzi wa kati alikuwa ni Hussein Katanga. Yes, Hussein Katanga hakuwa peke yake, alikuwa na wasaidizi wake. Baadhi yao walikuwa ni Rajabu Athmani, lakini pia walikuwepo mwamuzi Abdulaziz Ali, na mwamuzi mwingine leo hii alikuwa Rudovich Charles. Yes, hawa ndio waamuzi wa leo. Walifanya matukio mengi wakishirikiana na, kwa maana mwamuzi Katanga akishirikiana na wasaidizi wake assistant referees, walijitahidi kwa kiasi kikubwa kuendana na mechi husika ambayo ilikuwa na ushindani mkali. Lakini baadhi ya matukio ambayo naona kana kwamba wangepata marejeo ya picha za video wangeamua tofauti ni pamoja na tukio lile lililowezesha Simba kupata penati, tukio ambalo penati ilifungwa katika dakika 23, lakini tukio lenyewe lilikuwa ni pale ambapo beki wakati wa Pamba Jiji na nahodha katika mechi ya leo Christopher Oruchum alimchezea madhambi Leonel Ateba Mbida aliyekuwa karibu kabisa na lango la Pamba Jiji akiwa na fursa kubwa ya kufunga. Katika dakika hiyo mwamuzi alitoa penati. Yes, penati ilikuwa kwa usahihi kwa kuzingatia sheria namba 12 fouls and misconduct inayozungumzia juu ya madhambi na matendo yasiyokuwa ya kiungwana. Alikuwa sahihi kwa sababu tukio hili kwa maoni yangu lilikuwa limetokea ndani ya 18 na hivyo lilistahili kuwa penalty, na hasa kwa kuzingatia kwamba tukio lenyewe lilihusisha migusano ya mwili. Ili iwe penalty, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ndani ya 18 foul husika inatakiwa iwe na sifa mbili kwa mujibu wa sheria namba 12 ambazo ni zile tunasema contact fouls, fouls zinahusisha miguso ya mwili, lakini pia foul nyingine ni zile ambazo timu inayozuia mchezaji wake kuunawa mpira. Hapo foul ya namna hiyo ni foul ya moja kwa moja, sasa direct free kick ambayo ndani ya 18 inaza penalty. Lakini kwenye tukio hili ilikuwa inaonekana kana kwamba alipaswa kuamuliwa kwa kuzingatia kinachoitwa DOGSO. Yes, denying an obvious goal scoring opportunity, kwa sababu Leonel Ateba Mbida alikuwa na sifa hizo. Yupo karibu zaidi na lango, anaumiliki huo mpira, yupo kwenye mwelekeo wa lango na wala sio umbali kutoka kwenye lango, na umbali ni mfupi kama nilivyotoka kueleza. Hiyo peke yake ni sifa mojawapo. Lakini pia faulo iliyofanyika Ni namna ambayo kama yeye asingefanya basi Leonel Ateba Mbida hakuwa na fursa nyingine isipokuwa kwenda kucheka na nyavu. Vinginevyo golikipa tu ndo ambaye labda angecheza kwa maana ya Yona Amos. Hakukuwa na beki mwingine wa kuweza kumzuia katika eneo lile. Kwa lugha nyingine, hapa sasa penalti ilikuwa sahihi, lakini ilipaswa kutumika pia red card. Kwa nini nasema red card? Kadi nyekundu. Ni kwa sababu faulo husika haikuhusisha jitihada za beki Oruchum kucheza mpira. Sheria inasema wazi kwamba kama beki husika au tuseme anaye mchezaji wa timu inayozuia anacheza faulo hiyo wakati akiwa katika harakati za kucheza mpira, basi hiyo ni faulo ndani ya 18. Kama ni DOGSO, hii kudeny an obvious goal scoring opportunity kama ile ya Leonel Ateba Mbida na Oruchum, maana yake penalti ingeendelea kuwepo, lakini angepewa kadi ya njano. Lakini kwa tukio lolote ambalo anafanya mlinzi, yani mchezaji wa timu pinzani anayezuia, kwa kufanya jitihada ambazo hazionekani za kucheza mpira, basi hapo huwa sio tu penalti bali pia na kadi nyekundu. Baadhi ya matukio yao ni pamoja na kumshikilia mpinzani kwa mikono na kumvuta. Ndicho alichokifanya Christopher Oruchum. Kwa hiyo mimi naona kana kwamba hapa mwamuzi Hussein Katanga na wasaidizi wake walitakiwa wafanye cha ziada, sio tu penalti bali pia na kadi nyekundu. Yes, hilo ni tukio mojawapo naona ambalo pengine lilipaswa kuwa na cha ziada. Lakini tukio lingine ni lile ambalo Pamba walionekana kupata goli kwa mkwaju baada ya kupigwa kona. Mpira ulipigwa ukaenda wavuni, lakini tunakumbuka vizuri kabla mpira haujapigwa na kwenda wavuni tayari mwamuzi Hussein Katanga alishapiga filimbi. Bahati mbaya sana kwa wanaoangalia marejeo ya video ya tukio hilo, wengine marejeo ya video hayahusishi kusikika baadhi ya marejeo ya video hizo ambazo zimekatwa sauti, hawatasikia filimbi ikiwa imeshapigwa na mwamuzi Katanga kabla ya mfungaji, kabla ya yule aliyepiga mpira kwa kichwa na kwenda wavuni. Bali ni kwamba kabla hata mpira huo haujapigwa na wachezaji wa Pamba na kwenda wavuni, tayari mwamuzi Hussein Katanga alishapuliza filimbi. Kwa hiyo matukio yaliyofuatia baada ya filimbi aliyopuliza yalikuwa nullified, yalikuwa null na and void, yalikuwa hayastahili kuzaa bao halali, na ndio maana halikuwa bao. Lakini labda swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini alipuliza hiyo filimbi? Hapa ndipo ambapo binafsi naona kana kwamba kama angeangalia vizuri asingefanya uamuzi aliofanya, kwa sababu golikipa Musa Kamara aliruka vyema na kwenda kucheza mpira. Walioruka ni pamoja na Eric Okutu na golikipa Musa Kamara. Ukiangalia marejeo ya video, kama ni kughasiwa, basi waliomghasi ni wachezaji wenzake wa Simba, walinzi wa Simba, na sio Eric Okutu aliyekuwa jirani. Eric Okutu pengine mgusano na golikipa Kamara ni wakati Kamara akishuka chini. Kwa sababu hiyo binafsi naona kana kwamba mwamuzi Katanga na wasaidizi wake hawakumsaidia kwa usahihi, kwamba hakustahili pale kupiga filimbi. Mpira ulipaswa uendelee kuchezwa ili mabeki wa Simba nao wapambane katika kuucheza, na kama ni kuingia wavuni basi wamezidiwa na mpira huo uwe bao halali. Lakini tunaona kwa kupiga kwake filimbi hata wachezaji wa Simba wakujishughulisha vya kutosha kucheza mpira huo, lakini wachezaji wa Pamba walikuwa aggressive, wakaucheza ukaonekana uko wavuni. Matokeo yake kaibua maswali kwamba kwa nini mwamuzi amekataa bao hili? Mwamuzi amelikataa kwa sababu alishapiga filimbi ambayo mimi naona ilikuwa ni kimakosa. Lakini pia Pamba wachezaji wake walipata urahisi wa kuweka mpira wavuni kwa sababu wachezaji wa Simba baada ya kusikia filimbi ya mwamuzi Hussein Katanga hawakujishughulisha na mpira huo ipasavyo. Hapa binafsi naona kana kwamba huu nao ulikuwa ni uamuzi tata. Jambo lingine au tukio lingine ambalo naona kana kwamba mwamuzi anapaswa pengine angepata nafasi ya kutafakari zaidi asingefanya ni kuelekea mwishoni mwa mechi, ile filimbi ya mwisho. Yes, wakati akipuliza filimbi kabla ya hapo huwa zinaonyeshwa dakika zilizoongezwa baada ya dakika 90 za kwenye ubao kuonekana. Katika mechi hii ziliongezwa dakika 2 tu. Yes, 2 minutes. Kwa mwamuzi pengine waliona wao iko sahihi, lakini binafsi na pengine baadhi ya watazamaji tunaona kana kwamba pengine ilistahili kuongezwa dakika nyingi zaidi. Na hilo alisema hata kocha wa Pamba Jiji, na maanisha Fred Felix Minziro Kataraia. Katika mechi hii kwa mfano, kipindi cha pili kulikuwa na substitutions, mabadiliko ya wachezaji mara kadhaa, ambayo kama nayo yangekuwa yanahusisha zile sekunde dakika zinazopotea, basi Kwa maoni yangu, mwamuzi alipaswa na waamuzi wasaidizi wake waongeze muda zaidi na sio dakika 2 peke yake. Kulikuwa na matukio mengi ya kusimama kwa mchezo, kulikuwa na matukio mengi hususan katika kipindi cha pili yaliyofanya mpira usichezwe muda wote, yalipaswa afidiwe kwa usahihi, sio dakika 2, pengine zingezidi zaidi. Mambo haya matatu kwangu naona yalikuwa kidogo kwa maoni yangu yamewapunguzia waamuzi katika mechi ambayo walichezesha vizuri. Kwenye maeneo mengine ukiondoa hayo matatu, kwa mtazamo wangu walichezesha vizuri, lakini haya maeneo matatu, kutotoa kadi nyekundu kwa Christopher Oruchum, kuathiri kona ya Pamba ambayo pengine ingezaa bao lililoonekana kwamba limeingia, lakini yeye alishapiga filimbi, lakini kuongeza muda sahihi kuelekea mwishoni mwa mechi kabla hajapuliza filimbi. Mwisho wa siku Simba mnyama wakaibuka na pointi tatu muhimu kwa ushindi wa bao 1-0. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii, lakini pia tuunge mkono jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level kupitia jukwaa lake lingine la TikTok ambako huko inafahamika ni Mbwaduke Stats.